Zari anazidi kujitapa jamani na kusema kwamba yeye ndiye bosi, ukubali ukatae, yeye ndiye bosi. Na hii yote ni kwenda kwa wale mahasimu wake, wale mahaters wake, wale ambao wanamchukia, akiwemo humo ndani Mange wa Kimambi, dada wa taifa, lakini FANTANA ambaye naye amejikuta akiingia kwenye ugomvi mzito kweli kweli na Zari. FANTANA amekuwa ni mtu ambaye si wa kunyamaza, na ili ni jibu fika kwake pengine kutokana na kile ambacho jana pia kilikuwa kikitrendi sana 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 kwenye mitandao huko mara baada ya kuonekana Insta live kule akizungumza na kumponda Zari, akikana kwamba yani ameangalia list ya mabilionea hajawahi kuona bana baby mama wa Diamond yoyote yule kuwa bilionea. Alafu huku Zari anajiita kwamba yeye ni boss lady na kadhalika. Kwa ni kitu ambacho kinawasumbua kweli kweli. Huku Mange Kimambi naye ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa anasema kwamba Zari ni mtu fake, ana fake life ni nini ile aonekane tu star ama ana fake, ana force umaarufu na kadhalika. Sasa Zari bana leo hii amekuja anajibu konki huku akiwaita watu machimpazi. Chimpanzee nani jamani? FANTANA ati ni chimpanzee jamani. Katika hii posti ama katika hili jambo Zari amemnanga kweli kweli FANTANA, lakini na wale wote ambao wamejikuta wakimchukia Zari, hakika haya majibu yanawahusu. Hii ni mara baada ya yote kutokea, na nikwambie tu hili jambo bado linaendelea. Zari hapoi wala haboi. Yani ni mtu ambaye ameamua kabisa kula sahani moja na FANTANA mpaka kieleweke. Yes, mpaka kieleweke. Na anakuambia kabisa kwamba anapenda kweli kweli vile ambavyo FANTANA anaropoka ropoka, anajua namna ambavyo anampa high blood pressure. Kwa hiyo atakula naye sahani moja kweli kweli. Amezungumza wapi kwamba yeye ndiye bosi Zari? Kaa kwa makini unisikilize vizuri sana. Well, kwenye posti ambayo ameiposti Zarina Hassan siku ya leo mapema kabisa ameposti picha mpya. Zari siku hizi ni mtu ambaye kila siku anaweka picha mpya, na kwenye picha mpya pale chini lazima ukutane na bonge moja la caption, either ni dongo kwa Diamond, either ni dongo kwa FANTANA, ama dongo kwa Mange na wale wote ambao wamekuwa wakimdisi yeye kama yeye Zari. Sasa mara baada ya kusema kwamba maana kuna vitu vingi sana ambavyo huwa anaviandika. Kuna siku alisema kwamba wangekuwa wananichukia lakini bado wananiandika, kwamba yani wewe unanichukia lakini bado wewe unaniandika. Sasa leo hii Zari amekuja kutuambia kwamba yeye ndiye bosi. Ila ninachompendea Zari, anapenda sana kujikubali. Of course ndio maisha ambayo unatakiwa kuyaishi hata wewe. Yes, binafsi, kwa maana kwamba unatakiwa ujikubali kila siku. Usikubali mpaka mwenzako aanze kukusifia ama nini. Yaani ukijipenda wewe tu na ukijikubali, hata mwenzako akikuignore, haina, yani haifunction. As long as wewe mwenyewe unajielewa na unajikubali, basi kila kitu kimemalizika hapo. Zari kujipa jina la The Boss Lady wala hakukurupuka. Amejiona kabisa status yake ya maisha, anaweza kabisa ama ana uwezo wa yeye kuwa bosi. Bana kusimama katika status hiyo ya ubosi. Leo amekuja kupost hiyo picha then akaandika I am not boss, I am the boss. Juma Mubaraka. Unaona? Yaani akasema mimi sio bosi, mimi ndiye bosi. Yaani ni kama anajaribu kuambia wale kwamba mimi sio bosi, mimi ndiye bosi. Anajaribu kujibu hivyo, unaona? Yaani sio bosi basi bali mimi ndiye mwenyewe kabisa bosi. Kwa hiyo ndio hivyo Zari amejiita kwamba yeye ni bosi. Na ukijaribu kushuka chini kwenye hii post, watu wengi sana wamecomment bana. Wengi sana wamecomment, Waganda wamecomment Kiganda chao, Wabongo wamecomment Kiswahili pale. Kama unavyojua pia Zari ni mtu ambaye anajua Kiswahili na amekuwa akijitahidi kweli kweli kuwajibu waje Kiswahili, japokuwa anakosea kosea, kama siku ile akasema ndo shemeji lenu, lakini tulielewa kabisa kwamba anajaribu kututambulisha kwamba kwa sasa yeye FANTANA ndiye shemeji yetu. Lakini ukishuka huku chini unakutana na comment za Zari ama majibu ya Zari kwenye comment ambazo zimewekwa hapa. Zari kuna hii aliyomwambia eti FANTANA aende akafanye surgery ya mdomo jamani. FANTANA akaambiwa aende akafanye surgery ya mdomo. Imekuwaje? Kwenye hii post kuna huyu jamaa hapa amecomment akasema ndio maana yanakuonea wivu, yani mara baada ya Zari kusema kwamba yeye ndiye bosi. Anasema ndio maana yanakuonea wivu. Sasa lile la Ghana nalo lingepata uzuri angalau wa kumfikia Wema, situngekoma. Mama tamba mama wewe mzuri bana. Zari akamjibu akamwambia lifanye surgery ya kidomo kwanza. Yani afanye surgery ya ule mdomo wake. Unafahamu wabongo wengi ama watu wengi sana wanamwambia FANTANA mdomo wake ni mkubwa. Yani ana urembo, without makeup is nothing. Yani she's nothing. Yani anategemea nini? Anategemea makeup. Ndio maana wengi sana wamemnanga hata kwenye ile Insta live kwamba muonekano wake, anasema muonekano wake hapa ni bora hata wewe Zuchu mzuri, Zari ni mzuri. Sasa hapa anamwambia Zari, anamwambia alifanye, yani lifanye surgery ya kidomo. Yani Zari afu anapenda kutumia maneno li.
Ndio lishemeji lenu. Yani ni kama unajua mtu akikwambia hivyo ni kama yani akwambii kiwema. Lakini wengine wameendelea kucomment hapa. Huyu anasema yani unavyopigwa vita means they know you are a boss and it is pain them to accept. Yani anasema kwa jinsi unavyopigwa picha, I mean, kwa jinsi unavyopigwa vita, kumradhi, wanajua kabisa kwamba wewe ndiye bosi na inawauma kweli kweli wao kukubali inakuwa ni shida. Lakini mwingine aka comment pale akasema kamanda, bana ama komando, bila wewe watu hawali. Zari alishawahi kumjibu Mange hivi, anakuambia kwamba najua bila kulitaja jina langu wewe huwezi kupata chakula. Yaani jina langu ndio chakula chako, yani ndio kula yako. Kula yako inategemea na wewe kulitaja jina langu. Unaona, kwa hiyo kiki ni Zari, Zari ni kiki kwa Mange. Sasa Zari akacomment pale kwa kucheka akasema fact. Lakini wengine wakaendelea kucomment hapa, kama huyu hapa alicomment akasema wanakuonea wivu Zari, eti too much editing. Na waona behind the iPhone, najua ni wazee, kwani uzee ni wagonjwa. Zari hapa ndipo alipojibu anasema wewe umeona wapi chimpanzee inaeditiwa ikageuka? Si inakaa chimpanzee, wanajipa moyo, self consolation, mwenye amepewa kapewa. Yani anakuambia kwamba yani wewe umeona wapi chimpanzee inaeditiwa ikageuka? Yani unaona wapi nyani ama chimpanzee yule anaeditiwa alafu akageuka kwa binadamu? Jamani, unajua kuna vitu vingine vipo tu hata vikieditiwa yani havibadili uhalisia wake. Yani kueditiwa unajua kuongeza vitu vidogo sana, lakini huwezi ukatoa pua hapa kuipeleka nyuma ya nanili, kuipeleka kwenye kisogo huko. Yani bado tutaendelea kuwa vile vile, unaona. Kwa hiyo anasema uliona wapi chimpanzee kaeditiwa ikageuka? Si inakaa tu chimpanzee vile vile. Kwa hiyo anasema kwamba wanajipa moyo, yani wanajifariji tu, self consolation, yani wanajipa tu faraja, mwenye amepewa kapewa. Kwa Zari anakuambia aliyepewa kapewa. Nakumbuka siku ile kuhusiana na kitovu alisema kwamba mzuri anakuaga mzuri tu, yani yeye anakuambia kwamba mimi kitovu changu kipo vizuri kabisa, na mzuri anakuaga mzuri tu, hata umtafutie kasoro vipi bado ni mzuri tu, hata kama kitovu chake kimeingia ndani na kadhalika. Na hapa ndo hivyo anasema wanajifariji tu, ila wao machimpazi kwamba ni wao ni hivyo, yani chimpanzee hata ikieditiwa haiwezi ikageuka ama ikabadilika, ni inabaki vile vile. Kwa wanajipa tu moyo bana. Lakini mwingine huku akasema unamchanganya kilogramu 5 hadi atakufa kwa ajili ya maisha yako Zari. Zari akamjibu akamwambia vile napenda kakiropoka hapo, najua nishakaweka pressure juu, high blood pressure inasoma 200 hapo, kanasikia uchungu hatari, I love it. Kwa kumbe Zari anapenda namna ambavyo anavyowasababishia shida hivi, kuwasumbua sumbua ili wajibu kwake anaona kama wanaropoka, ndio kitu ambacho anapenda kuwapa pressure hivi, kuwapa msongo bana, kuwaumiza na mambo mengine kama hayo. Kwa Zari anasema hapo kanasikia uchungu hatari, ndicho kitu anachokipenda. Kwa wengi wanaendelea kucomment hapa, ni kama wanazidi kumpa moyo Zari ama kumwambia kwamba yani maisha yako ndio ambayo yanawafanya wao wapate shida hivyo. Wanasema eti umejiedit na kadhalika. Zari anamwambia Fantana aende akafanye surgery la mdomo, ya mdomo wake aende akafanya, lakini ndo hivyo. Wengine anawaambia huku kwamba chimpanzee hata ikieditiwa na haiwezi kageuka, ni chimpanzee tu inakaa vile vile. Kwa hiyo waache kujipa moyo. Waache kujipa moyo, mwenye kupewa amepewa. Aha, kwa maana ya kwamba jinsi alivyo ndo hivyo hivyo, kwa sababu uhalisia wa mtu hata kama ukieditiwa bado atabaki tu kuwa vile vile. Yani ndicho alichokimaanisha hapa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wengi wamemwambia kwamba wewe unaeditiwa, too much editing. Yeye anasema nawaona behind the iPhone, najua ni wazee. Kondo hivyo jamani, mambo hayo. Hebu achilia comment yako juu ya haya ambayo yanaendelea. Zari kwenye hii vita kubwa sana na Fantana, lakini Mange naye kidogo anajaribu jaribu kuingia na Zari hamwachi salama. Mtazamo wako ni upi? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.